Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Habari, kwa majina naitwa Obadia Elasto. Karibu sana kwenye kipindi chetu cha Nyumba na Uwekezaji. Kipindi hiki kinaletwa kwenu na Watumishi Housing Investment kikiwa na lengo la kuwafahamisha fursa na kazi mbalimbali zinazofanyika na taasisi hii. Fursa hizo ni pamoja na ujenzi wa nyumba za bei nafuu kwa ajili ya watumishi wa umma pamoja na wananchi kwa ujumla, lakini pia uwekezaji ambao unafanyika kupitia mfuko wetu wa Faida ambao unafahamika sana kwa jina la Faida Fund. Leo tutaangalia zaidi juu ya uwekezaji kupitia mfuko wetu wa Faida almaarufu mfuko wa Faida Fund. Ungana nami kuanzia mwanzo wa kipindi mpaka mwisho wa kipindi. Karibu.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Mtazamaji, karibu tena kwenye kipindi cha Nyumba na Uwekezaji. Kama tulivyoongea awali, leo tutaangalia upande wa uwekezaji kupitia mfuko wa Faida Fund. Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao umeanzishwa na taasisi ya Watumishi Housing Investment ambayo ipo chini ya ofisi ya Rais, Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora. Faida Fund ni mfuko wa uwekezaji wa pamoja ambao unatoa fursa kwa wananchi wote wa vipato vya aina zote ikiwepo kipato cha chini, cha kati na cha juu kupata fursa ya kushiriki kuwekeza kwenye masoko ya fedha na masoko ya mitaji. Masoko haya watu wengi wamekuwa wakiamini ili kuwekeza kwenye masoko ya design hiyo ni lazima uwe na kipato kikubwa. Sasa sisi kama taasisi ya Watumishi Housing Investment tukaona ni vyema tulete fursa hiyo kwa wananchi ili waje kukuza vipato vyao kupitia uwekezaji huo. Na hiyo imekuwa ni fursa ambayo inakuinua wewe mwekezaji mwenye kipato kidogo, kwa sababu unashirikiana na wenzako kuwekeza kupitia kapu moja. Nasi kama taasisi au mameneja wa mfuko tunafanya kazi ya kuwekeza kwenye masoko hayo kwa niaba ya nyinyi wawekezaji wetu. Kwa nini uwekeze kwenye mfuko wa Faida Fund? Kuwekeza kwenye mfuko wa Faida Fund kuna faida mbalimbali. Kama unavyojua, kutokana na utaratibu wa uwekezaji kwenye masoko haya, ukienda kuwekeza wewe kama wewe binafsi, ni lazima kuna gharama ambazo utapitia. Gharama hizo mara nyingi zinatokana na kwa sababu utaratibu wa kuwekeza kwenye masoko haya ni lazima upitie kwa dalali ambaye anahusika na uwekezaji wa hisa au vipande na vitu kama hivyo. Lakini kupitia mfuko wetu wa Faida Fund, hizo gharama zote wewe mwekezaji unakuwa hauhusiki nazo, kwa sababu sisi kama taasisi au kama mameneja wa mfuko tunakuwa tayari tumeshagharamia gharama hizo. Lakini faida nyingine, kwa nini uwekeze kupitia mfuko wa Faida Fund? Mfuko huu ni mfuko ambao unampa uhuru mteja au mwekezaji. Uhuru huo ni kutokana na hamna gharama zozote za kujiunga, lakini pia hamna gharama zozote za kujitoa. Ndio maana tunasema mfuko huu unakuwa una sifa ya liquidity. Liquidity maana yake muda wowote mwekezaji akitaka kutoa fedha akiwa na shida, anakuwa ana nafasi hiyo ya kutoa fedha zake. Lakini pia faida nyingine ya kuwekeza kwenye mfuko kama huu ni usalama, lakini pia umakini katika fedha za mwekezaji. Tukiongelea usalama, moja, kama unavyojua Watumishi Housing Investment ni taasisi ya umma, ni taasisi ya serikali, lakini pia mfumo wa malipo unaofanyika kupitia kwenye uwekezaji huu ni mfumo wa kiserikali, Na ndio maana mtu akijiunga anakuwa na access ya kupata control number au namba ya malipo ya kiserikali ambayo anakuwa anatumia siku zote za kuwekeza katika mfuko huu. Lakini faida nyingine ya kuwekeza kupitia mfuko wetu, faida nyingine ni kwamba unampa fursa mteja ama mwekezaji kukuza kipato chake kidogo kidogo. Lakini pia inakupa wewe fursa ya kuweka ile tabia ya kuweka akiba. Kama mnavyojua, watu wengi wanakuwa wanaishi bila kuweka akiba. Sasa kupitia mfuko huu unakupa wewe mwekezaji, moja, ile tabia ya kujiwekea akiba, lakini mbili, akiba yako inakuwa haikai bure. Kama tunavyozoea, kuna wengine wanaweka akiba zao kupitia vibubu, kitu ambacho mwisho wa siku unakuta hela yake anayoitoa ni fedha taslimu ile ile aliyoiweka. Lakini kuna wengine wanaweka akiba zao huko anakoweka, lakini mwisho wa mwezi unakutana na charges nyingi kiasi kwamba unakuta fedha yako imepungua. Lakini kupitia mfuko wa Faida Fund ni sehemu ambayo unaweka akiba yako, lakini akiba yako inaenda kuongezeka kutokana na uwekezaji ambao unakuwa unafanyika kupitia mfuko wa Faida Fund.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Kwa hiyo hizo ndio faida mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kupitia mfuko wa Faida Fund. Lakini namna gani unaweza kujiunga kwenye mfuko wetu wa Faida Fund? Ni rahisi tu. Kuna aina kama tatu za kujiunga na mfuko wetu wa Faida Fund. Na hii yote tumeweka mazingira rafiki kuhakikisha kila mtu anapata fursa ya kushiriki katika mfuko huu wa Faida Fund. Kuna mfumo wa kwanza wa kujiunga ambao ni mfumo wa kawaida kabisa ambao tunaita mfumo wa USSD. Mfumo huu ni mfumo rafiki sana ambao tumeuleta ili kuhakikisha hata yule mwenye simu ya kawaida ambaye yuko kijijini au sehemu yoyote ambaye ana uwezo wa kupata ile smartphone au tunaita simu janja anaweza kujiunga kupitia mfumo huo. Ukiwa na simu ndogo unaweza ukachukua simu yako na ukabonyeza nyota 152 nyota 00 leli, kisha ukaminya okay. Ukiminya okay pale zitatokea option tofauti. Unaweza ukachagua pale option namba 1 ambayo imeandikwa malipo. Lakini ukishachagua neno malipo pia zitakuja tena option tofauti. Unaweza ukaangalia katika hizo option ukaenda namba 6 ukakutana na neno limeandikwa WHI. Kupitia WHI hiyo namba 6 utaingia hapo, utakutana na sehemu za kujaza taarifa zako ambayo utachagua pale namba 1 kufungua akaunti binafsi. Ukishafungua akaunti binafsi itakuletea namna ya kujaza taarifa zako, utajaza jina lako, kisha ukishajaza jina inakuja sehemu ya kujaza tarehe, mwezi na mwaka wa kuzaliwa. Kisha ukijaza hapo itakuletea option ya kujaza mme au mke ambao ni jinsia. Lakini ukimaliza hapo pia itakuletea unajihusisha na shughuli gani. Je, wewe ni mjasiriamali, wewe ni mwanafunzi au wewe ni mwajiri? Pia utajaza taarifa yako. Na ukishamaliza hapo ni rahisi tu. Ukiangalia hapo chini itakuletea sehemu ya kukubali. Ukishabonyeza neno kubali, manake hapo utakuwa rasmi umejiunga na mfuko wetu wa Faida Fund. Utapokea ujumbe mfupi kutoka WHI ambao itakuwa inakuelekeza pale kwamba ongera, umeshafanikiwa kujiunga na mfuko wa Faida Fund. Lakini vitu viwili vya kuzingatia katika ujumbe huo, pale utakuwa umepewa account number, lakini pia utakuwa umepewa control number. Hiyo account number ni namba ya utambulisho ya wewe mwekezaji ambao sisi tutakuwa tunakutambua kupitia jina au namba hiyo ya utambulisho. Lakini pia kupitia hiyo control number ni control number ya malipo ambayo utakuwa unaitumia wewe mwekezaji muda wote wa maisha yako, kwa sababu namba hiyo uzuri wake haibadiliki. Aina ya pili ya kujiunga na mfuko wa Faida Fund ni kupitia application yetu ya Wekeza WHI ambayo inapatikana kwenye Play Store. Kwa hiyo kwa mtu yoyote mwenye smartphone anaweza akaingia kwenye Play Store akasearch pale Wekeza WHI. Uzuri kupitia application hii Kujiunga ni rahisi sana, ni kitendo cha wewe ku create account, ukajaza pale taarifa zako, ukatengeneza password na kisha ukafungua account. Na hiyo inakuwa ni njia rahisi kabisa ya kujiunga. Lakini aina ya tatu ya kujiunga na mfuko wetu wa Faida Fund ni kupitia website yetu ambayo ni www.whi.go.tz. Ukiingia hapo utaenda kwenye upande wa Faida Fund na utafata utaratibu wote uliopo pale, kisha utajiunga.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.
Baada ya kujisajili kama mwekezaji, hapo utakuwa tayari una fursa ya kuanza kuwekeza. Sasa ni namna gani unaweza kuwekeza? Kwa saizi uwekezaji wetu wa mfuko wa Faida Fund unaweza kuwekeza kupitia M-Pesa ama kupitia benki ya CRDB. Kwa hiyo kupitia M-Pesa unaweza ukaenda pale kwenye nyota 150 00 leli, kisha ukachagua lipa bill. Ukiingia kwenye lipa bill zitakuja pale uchaguzi tofauti, utaenda kwenye malipo ya serikali. Ukienda kwenye malipo ya serikali, basi utajaza ile control number yako ambayo ndio inabidi ufanyie malipo. Kisha ukishajaza control number yako utaweka uwekezaji ambao unataka kuweka, lakini nikukumbushe kama nilivyokuambia, unaweka kiwango chochote lakini kisichopungua shilingi 10,000. Lakini uwekezaji endelevu kama nilivyokuambia awali ni kuanzia shilingi 5,000 na kuendelea. Baada ya kujisajili na kuwekeza, kama nilivyokuelekeza hapo awali kwamba mfuko wetu una sifa ya ukwasi, maana yake muda wowote unapotaka kutoa pesa unakuwa na fursa hiyo. Lakini kumbuka utoaji wa pesa hizo ni baada ya kipindi cha miezi 3. Utoaji wa pesa hizo utaratibu ni ule ule. Kupitia simu janja yako unaweza ukaenda kwenye nyota 152 ukafata utaratibu ukaingia kwenye malipo. Pia ukiingia kwenye malipo utaenda pale kwenye namba 6 WHI, utaenda kwenye option ambayo imeandikwa uza vipande. Na hapo utapoingia hapo utakuwa umepata fursa ya kutuuzia sisi kama taasisi vipande, nasi tutapata ujumbe mfupi kutoka kwako ambapo ndani ya siku 3 za kazi fedha hizo zitakuwa zimesharejeshwa kwenye akaunti ya kwako wewe mwekezaji. Hivyo basi napenda kuwakaribisha Watanzania wote kuwekeza kwenye mfuko wetu wa Faida Fund ambao unatoa fursa kwa vijana kukuza vipato vyao kidogo kidogo, na mataasisi, makampuni, vikundi, SACCOS na wengine wote, kwa sababu mfuko huu unatoa faida shindani na inakupa wewe fursa ya kukuza kipato chako. Karibu kwenye mfuko wa Faida Fund. Sisi tunaamini haba na haba hujaza kibaba.
Watumishi Housing Investment inakuletea fursa ya kupata uhuru wa kifedha kupitia uwekezaji wa pamoja kwenye Faida Fund.
Haba na haba hujaza kibaba, mfuko wa faida.
Na fursa nyingine ya kumiliki nyumba kupitia Watumishi Housing.
Hamia kwako leo, hamia kwako leo miliki, hamia kwako leo, hamia kwako leo mtumishi.